Msikilizaji, naomba nichukue nafasi hii kukaribisha tena katika simulizi. Hii ni simulizi mpya kabisa, simulizi tamu, simulizi ya kusisimua, simulizi yenye kila aina ya jambo ambalo nalijua ambalo tunakutana nalo kwenye maisha yetu ya kawaida. Simulizi ya mambo ambayo yamemkuta dada yetu, simulizi ambayo imemkuta dada yetu ambaye anaitwa Chichi. Hii ni simulizi ya mapenzi, ni simulizi ya maisha, ni simulizi ambayo imeweka vitu vingi sana. Na mwandishi wa simulizi anaitwa Faisal Madile. Ehe, karibu tuanze na simulizi yetu hii tamu kabisa ambayo inaanza na barua. Yaani hapa simulizi yetu imeanza na barua. Barua ambayo inasema, dada yangu kipenzi, najua macho yako yatasoma barua hii kwa mshangao, huzuni au labda hata hasira. Labda utashika kichwa chako utajiuliza kimya kimya, ukijiuliza ni lini mdogo wako alifikia mwisho huu wa safari yake ya mateso. Lakini dada, haya ni maneno yangu ya mwisho, ya mwisho kabisa. Dada, siku zote ulikuwa ni taa yangu na uliniambia ukweli ambao sikutaka kuusikia kabisa. Nakumbuka uliniambia kwamba nisiruhusu mapenzi ya haraka kutoka kwa mwanaume nisimfahamu vyema, yanivue utu na heshima yangu. Uliponikataza niliyoyapaswa kuyaacha, niliona kama unanionea mabaya, niliona kama unanionea wivu. Kumbe ulikuwa ukihitaji niendelee kuwa salama siku zote. Niliingia kwenye mahusiano nikiwa kipofu dada. Nikajikuta nikipoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Hadhi yangu, furaha yangu na hata amani yangu. Niliishi maisha ya mateso makubwa sana mikononi mwa watu niliowaamini. Beka aliufanyia mwili wangu kila jaribio baya, akanipotezea ndoto zangu zote na zaidi akaniacha mlemavu. Dada yangu, mguu wangu ulipotea katika kipindi hicho cha mateso. Nilipigwa, nilijeruhiwa vibaya na sikutibiwa kwa wakati. Vidonda vilioza, damu ikagoma kuzunguka sawasawa. Madaktari hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kuukata mguu wangu wote ili kuokoa uhai wangu. Yalikuwa ni maumivu makali sana kuliko yote ambayo nimewahi kuyahisi toka nimezaliwa. Maumivu ya mwili na roho. Nilikuwa mdogo sana. Sijui nilistahili nini, lakini sasa ndo maisha niliyoyachagua. Sikuwa tena Winnie ambaye ulimtegemea. Badala yake nikawa kivuli cha yule Winnie uliokuwa ukimpigania siku zote. Nilivaa ujasiri wa bandia hata pale nilipokuwa nikiumizwa kweli. Nikaonyesha kicheko cha bandia huku moyo wangu ukipiga kelele za maumivu. Nilijaribu kuvumilia sana, lakini kila siku ikawa kama miba iliyozidi kunichoma. Leo moyo wangu umechoka sana na ujasiri umeniisha wote. Macho yangu yamekaukiwa na machozi, hata kilio hakitoki tena. Nimeamua kupumzika dada yangu. Si kwa chuki wala kwa kukata tamaa kwa upendo wako, bali kwa sababu nimeelemewa na giza nene ambalo siwezi kulipenya tena. Giza ambalo dada yangu ulikazana sana kuniwashia taa, lakini katu sikuliona hilo. Usijilaumu wala kuumia dada. Ulifanya kila jitihada kuniokoa, lakini mdogo wako nilisombwa na tamaa zisizoeleweka. Na sasa naomba unisamee sana kwa mzigo wa huzuni niliokuachia. Nenda ukaishi kwa furaha dada yangu. Usiache kuwapenda wadogo zetu na watu wengine kama ulivyonipenda mimi. Na pale utakaponikumbuka dada, natamani ukumbuke tu sauti ya kicheko changu ulichokipenda siku zote. Na wala usikumbuke barua hii ya mwisho niliyoandika kwa machozi. Nisamee sana karo wangu. Nakupenda sana. Lakini nimechoka kupigana. Ni mimi mdogo wako wa milele, Winnie. Msikilizaji, hiyo ni barua ambayo ndo inatuanzishia simulizi yetu. Lakini hapa kuna maelezo ya mwandishi ambayo yanatupeleka mpaka kujua nini kilitokea mpaka kukawepo na hiyo barua ambayo tumeisikia hapo mwanzo. Anasema, mimi naitwa Faisal Medile. Ni mwandishi wa riwaya na natambulika sana na wengi. Pamoja na hilo ambalo nalifanya kama hobi na talanta yangu, lipo jambo lingine ambalo mimi nalichukulia kama sehemu fulani vya ratiba zangu kwenye kila mwaka. Licha ya kulelewa kwenye mazingira ya dini, lakini pia nauishi ubinadamu katika namna ya asili.
Ile namna ya kuguswa na matatizo ya wengine. Hii ni asili yetu, asili ya kila aliyetokana na pande la damu mwenye moyo wa nyama. Ni tabia hii ambayo inatupa jina letu la asili la binadamu. Msikilizaji, hivi karibuni nilikuwa na ratiba ya kwenda gerezani, nikawatembelea wafungwa wa gereza la Ukonga. Kama nilivyosema awali kwamba huwa nina ratiba ya kufanya hivyo kwenye kila robo moja ya mwaka. Awali kabisa kabla sijachagua kwenda gereza la Ukonga, nilikuwa nikifuatilia hukumu za kesi mbalimbali kwenye vyombo vya habari na majarida ya kisheria. Huko nikakutana na hukumu ya kesi ambayo ilinisisimua sana. Hukumu iliyotokana na kesi ya kusikitisha sana. Sasa ile hamu ya kuendelea kufunua kurasa kwa kurasa juu ya kesi ile ikaishia pale nilipoona jina la gereza ambalo alifungwa huyu ambaye alikuwa anahukumiwa. Alifungwa kifungo cha miaka 10. Na hapo alikuwa tayari keshatumia miaka 6 ya kifungo chake na alikuwa kabakisha miaka 4 tu. Kilichoanza kabisa kusisimua misuli ya hamu yangu ya kuandika kuhusu kisa hiki, msikilizaji, si idadi ya miaka wala wasifu wa mtuhumiwa, bali ni jibu lake ambalo alilitoa mahakamani kama sehemu ya utetezi wake juu ya kesi iliyokuwa ikimkabili. Lile jibu halikunisisimua mimi tu, bali hata wale ambao walikuwa wakifuatilia kesi yake, mashuhuda, hata watu wengine wa kada ya sheria hiyo. Likapelekea jibu lake kuandikwa kwenye lile jalada ambalo nilikuwa nikilisoma. Jibu lililoitwa Binti Mrembo na Utetezi wa Ajabu Kuwahi Kutokea. Nilitamani sana kujua sababu ya utetezi wake kuitwa utetezi wa ajabu. Na hapo ndipo nilipokutana na jina la mwanamke huyo. Na mimi leo niko hapa kuwasimulia kila tukio ambalo nilihadithiwa na mwanamke ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 10. Kabla ya kuanza kunisimulia mkasa wake, nakumbuka nilianza kumuuliza sababu za yeye kufanya mauaji ya kutisha namna ile, kama ambavyo niliziona kwenye picha zilizokuwa zimewekwa kwenye mtandao mmoja hivi wa kijamii. Kwa tabasamu zito sana na lenye kuonesha kuridhika, alinijibu kwamba niliua ili niishi. Hakujua ni aina gani ya maisha ambayo angekutana nayo baada ya tukio lile. Hakujua kama angekuwa huru ama angekuwa kifungoni kama alivyo sasa. Alichokuwa na hakika nacho ni kwamba alipaswa kuondoa maisha ya mtu mwingine ili yeye awe hai. Nini siri iliyokuwa nyuma ya mauaji haya ambayo yalikuwa ni sababu ya yeye kuishi? Nini ambacho kilimfanya afikie maamuzi hayo? Hata mimi mwanzoni sikuwa najua, lakini sasa nafahamu na nataka nikuhabarishe. Hii ni simulizi ya Chichi, mfungwa aliyelazimika kuua ili apate nafasi nyingine ya kuishi. Kama nilivyokuambia mwanzoni, naitwa Caroline Swai. Wengi hupenda kuniita Chichi. Na hilo ni jina ambalo nilitamba nalo sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Kwanza kabisa aliniambia hivyo kwa akitabasamu baada ya kukutana naye na akawa amekubali nizungumze naye. Mwili wake ulikuwa mwembamba, shauri ya kukonda kwa shuruba na mikiki mikiki ya gerezani. Kichwa chake kilikuwa na kipara kilichokosa mafuta kwa muda mwingi sana ambao alikuwa amekaa mle gerezani. Macho yake nayo yalimtambulisha kwamba ni mtu ambaye alikosa usingizi kwa kiasi kikubwa sana cha muda wake. Ule mwili wake mwembamba ulikuwa umewekwa kwenye overall ya rangi ya chungwa, zile nguo za gerezani. Ilikuwa ni nguo kubwa iliyomfanya awe kama kitoweo kilichotumbukizwa kwenye mfuko. Nikamwambia, kwanza dada, samahani, natamani simulizi yako niiweke kwenye kitabu kwa ruhusa yako, lakini nilimtania tu huku nikimtazama kwa jicho la kumaanisha. Alinirudishia tabasamu langu huku akinisindikiza na jibu la kukubali ombi langu. Akasema tena, nataka ujulishe umma kwamba ni simulizi ya kweli kabisa. Usipunguze wala kuongeza chochote kwenye nitakachokusimulia. Tabasamu lake halikupaswa kabisa kumilikiwa na mtu mwenye hatia aliyokuwepo nayo yeye. Nilijua kuwa lile tabasamu halikustahili kabisa kuwa kwa mtu ambaye anatajwa kuwa muuaji. Na kwa zile picha nilizokuwa nimeziona mimi, zile za wale aliokuwa amewacharanga mapanga baada ya kuwaua kwa risasi, hakika hakustahili kumiliki hata chembe ya hiki ambacho nilikuwa nakiona mbele ya macho yangu. Msikilizaji, kama ungefanikiwa kumuona Chichi, kama usingeweza kusema kwamba angeweza kuinua hata ndala kuulia mende. Licha ya kuwa na uchovu na mwili wenye muonekano wa kijelajela, lakini bado uso wake ulionyesha haiba ya upole na upendo.
Na zaidi ya yote alikuwa ni mchangamfu sana. Pengine alikwisha yazoea maisha ya mle gerezani. Nikajiambia tu kwamba nyuma ya kesi ya Chichi yapo mengi sana tusiyoyajua. Nikamwambia sawa Chichi, nitafanya kama utakavyohitaji wewe. Akaniambia ni vizuri ukitumia simu kurekodi sauti, kwa kuandika tu hauwezi ukaandika kila kitu. Nilimtazama akiwa anatabasamu, nikatoa simu yangu na nikaruhusu kurekodi. Naye Chichi akaanza kunisimulia mkasa wake. Miaka kadhaa iliyopita tangu nikiwa mwanafunzi wa sekondari, nilikuwa binti mchakarikaji sana. Hasa ni kutokana na ndoto kubwa sana ambayo nilikuwa nimeibeba juu yangu na familia yangu nilikuwa nimeiacha mkoani Kilimanjaro huko. Elimu yangu ya diploma ya biashara haikunifanya niwe binti wa kutegemewa, bali kule kuwa wa kwanza kuzaliwa ndiko kulikonifanya nianze majukumu ya kuilea familia yangu nikiwa ningali bado binti mdogo sana. Babangu alikwisha kufariki hata kabla sijahitimu kidato cha 4, na mamangu alishavaliwa na uzee tangu enzi nikiwa mwanafunzi. Basi nikageuka kuwa baba kwa mama yangu, kaka, dada na wadogo zangu wanne waliokuwa wananifuatia. Mamangu hakuwa mtu wa kunibana kujaribu kufanya chochote kile ambacho kingeweza kuleta chochote nyumbani, ili mradi tu hakikuwa haramu. Ule uchakarikaji ukanitoa Kilimanjaro na kunileta Dar es Salaam kama mfanyakazi wa ndani. Nyumba nilikuwa nikifanya kazi ilibarikiwa watoto watatu wa kiume na wote ni wasomi sana. Na kwa kuwa wa kike nilikuwa mimi tu kwenye ile nyumba, hilo likawafanya wale waajiri wangu wasinichukulie mimi kama mfanyakazi wa ndani, bali wakanichukulia kama binti yao tu ambaye nimerejea kutoka mbali. Walinipenda, walinijali, waliniheshimu na walinisaidia sana kuhudumia familia yangu kwa kipindi chote ambacho nilikuwa pale nyumbani kwao. Baada ya kuishi ndani ya ile nyumba kwa takriban miaka miwili, usiku mmoja nilijiliwa na mke wa bosi wangu. Huyu mama tulikuwa tumezoea kumuita Mama Chris, jina la mwanae wa kwanza. Nakumbuka alivyoingia chumbani kwangu, nilipotoka kuoga alihitaji kuzungumza na mimi. Akaniambia, Karo, nataka nizungumze na wewe. Sikupinga wala sikuweza kupinga. Nikamwambia sawa mama. Nilimjibu huku nikiwa namalizia kuvaa. Akaniambia hapana, nataka nikuone hivyo hivyo ukiwa kwenye kanga. Labda uvae nguo ya ndani tu. Alisema huku akitabasamu. Afu alinitazama kwa muda sana. Kisha akaenda kufunga mlango kwa ufunguo. Nilipata hofu sana kwa lile tukio jamani. Sikujua nini ambacho kilikuwa kikiendelea kichwani kwa yule mama, wala sikujua nini ambacho alikuwa kikihitaji kutoka kwangu. Nilijawa na maswali mengi sana. Kwa nini ametaka kuzungumza na mimi usiku huu? Kwa nini hakutaka nivae chochote zaidi ya kanga na nguo ya ndani tu? Kwa nini amefunga mlango? Sikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kujibu maswali yote hayo. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 19 tu. Binti mdogo sana, nisiyekuwa na mawazo wala maamuzi yoyote yaliyokomaa. Alirudi pale kitandani nilipokuwa nimekaa mimi. Uso wangu nilikuwa nimeuinamisha chini kwa aibu sana. Yule ni mwanamke mwenzangu, lakini licha ya kufanana kwa jinsia, lakini bado alikuwa kama mamangu. Kwa hiyo sikupaswa kuwa bila nguo yoyote na staa mbele yake. Alipohakikisha kwamba amekaa vizuri pale kitandani, akainua mkono wake na kuuleta shingoni kwangu. Afu akaivuta ile kanga kwa nguvu ikadondoka. Kifua changu kilikuwa wazi mbele yake. Nilitoa pumzi ya hofu sana, nikainua uso wangu. Alikuwa akitabasamu, lakini hakuonesha utani wowote ule usoni kwake. Aliendelea kunipapasa yule mama. Muda wa kuongea na wafungwa umeisha. Wafungwa wote mnapaswa kurudi kwenye eneo ambalo mnapaswa kuwepo muda huu. Wageni wote tunaomba tutoke nje ya gereza. Msikilizaji, hiyo ni sauti ambayo nilisikia. Ilikuwa ni sauti ya askari mmoja hivi. Alikuwa akizungumza kwenye spika ambayo ilikuwa inatema sauti kali. Nilitamani kuendelea na kile ambacho Chichi ameanza kunisimulia, lakini sikuwa na namna. Kwa hiyo nilipaswa kutii sheria bila kushurutishwa. Nilisimamisha simu yangu isiendelee kurekodi sauti zisizohitajika. Kisha nikaagana na Chichi kwamba ningerejea siku nyingine. Uso wake haukuonesha tabasamu lile ambalo nilikuwa nimeliona mwanzoni kabla hajaanza kunisimulia simulizi yake. Na hilo likanifanya nimfikirie sana Mama Chris.
Atakuwa amemfanya nini binti wa watu? Sikuwa na jibu, japokuwa niliondoka nikijua kwamba nilipaswa kuonana tena na CHICHI ili tumalizie hiki ambacho tulikuwa tumekianza. Basi nilipopata nafasi nyingine tena ya kwenda kutembelea gerezani sikuwa na ajizi na wala sikutaka kujiongezea ratiba ya kuonana na wafungwa wengine kama nilivyokuwa nafanya mara ya kwanza nilipotembelea gereza la Ukonga. Siku hiyo nilijiandikisha moja kwa moja kwamba nilikwenda kuonana na mfungwa mwenye namba 716. Hii ndio ilikuwa namba ya CHICHI ama Caroline Swai. Nilibeba mafurushi mawili ya wastani yenye vitu kadhaa ambavyo niliamini kwamba vingemsaidia huyo niliyemwendea, yani CHICHI. Baada ya ukaguzi na kuandika taarifa muhimu ambazo zilihitajika kutoka kwa yoyote ambaye angeingia na mzigo gerezani, niliruhusiwa kuonana na mlengwa wangu, huku nikisisitizwa kwamba nilikuwa na dakika 30 tu za mazungumzo kabla hawajarudishwa kwenye vyumba vyao. Asante sana kakaangu. Huku niliko sina ndugu wala rafiki. Wote wamenitenga kwa hofu wakizani labda kosa langu lina utafsiri moyo wangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya CHICHI baada ya kupokea vile vifurushi vyangu nilivyokuwa nimempelekea. Nikamwambia kwa hiyo wanakuogopa kwa sababu ya kesi ya mauaji uliohukumiwa nayo? Akanijibu kwa kichwa. Sikujua kingine cha kusema, wala sikutaka kusema chochote ambacho kingeweza labda kumkwaza na kumfanya aache kunisimulia simulizi yake. Angalau wewe unajua kwamba mimi ni mwanamke na hakuna kilichobadilika mwilini kwangu, alisema kwa sauti yenye kutia huruma sana, huku akiyatazama mabunda matano ya dazeni za taulo za kike ambazo nilikuwa nimempelekea. Kisha akatoa mifuko miwili ya nailoni yenye dazeni za nguo za ndani, akaiweka pembeni. Nikamwambia vyote ni vyako hivyo, huna haja ya kuvitenga. Akasema nashukuru sana kwa msaada wako, lakini na mimi natamani nimsaidie mmoja mwenye uhitaji. Yupo mtu ambaye napaswa kumsaidia hata kwa kidogo ninachokipata. Nikamwangalia sana CHICHI nisimpatie picha. Mbona ana moyo mzuri tu? Mwanamke wa aina hii anakuwaje muuaji? Au ndo shetani akizeeka anageuka kuwa malaika? Tuendelee na simulizi yetu au leo umekuja na mengine? Aliniuliza huku akitabasamu. Ikawa ni mara ya pili kuliona lile tabasamu lake lisilokuwa na hatia. La siku hii ya pili kidogo lilitofautiana na lile ambalo nilikuwa nimeliona mara ya kwanza. Lile la siku ya pili lilionyesha nuru na tumaini. Alionekana kupata nguvu na ari mpya. Sikujibu swali lake, lakini badala yake nikatoa simu yangu na kuanza kurekodi mwendelezo wa simulizi yetu. Akasema yule mama alinitomasa kwa sekunde kama 10 hivi. Na baada ya kuyahisi mabadiliko ya pumzi zangu akaacha kufanya kile alichokuwa akikifanya. Akaniuliza unajisikiaje? Mimi sikuweza kumjibu kwa sababu sikujua namna ya kujieleza kutokana na vile ambavyo nilikuwa nikijihisi baada ya ule mguso wake. Akaniambia Caroline, yapo mengi sana ambayo unapaswa kuzungumza na wewe kama mtu mzima na kama mwanamke ambaye nimekutangulia kwenye vitu vingi sana hapa duniani. Ile sentensi yake ikanifanya nikae vizuri nikimtazama kwa makini sana. Ni wazi kwamba sikumuelewa alichokuwa akikimaanisha. Akaendelea kusema, nisamehe sana kwa kukufanyia hiki ambacho nimekufanyia, lakini kupitia hicho naamini kwamba kuna kitu ambacho umejifunza. Na kama bado, basi naamini utaendelea kunielewa zaidi nikianza kukuelezea sababu ya kufanya hivyo. Wewe ni binti uliye na safari ya kuwa mwanamke. Kipindi ulichonacho kwa sasa hivi, kwa binti kama wewe ni kigumu sana na ni kipindi chenye changamoto chungu nzima. Kwa kuwa hata mimi nishawahi kuaga binti kama wewe, ndipo sasa nikaamua kuchukua nafasi ya kuwa mama yako kwa kipindi ambacho uko mbali na familia yako. Nikamwambia asante Mama Chris. Asante mama. Nilijibu kwa mazoea, lakini nikajisahihisha baada ya kuhisi kwamba nimekosea. Akaniambia niite tu Mama Chris. Hilo halikuondolei heshima ambayo ulionayo kwangu na familia yangu. Hata wanangu wananiita hivyo. Ni jambo ambalo nimelizoea na najivunia sana kutengeneza mazingira ya rafiki kwa kila mmoja kwenye familia yangu, ukiwemo na wewe. Yule mama alinijibu kwa kitabasamu. Shauku ya kuendelea kuzungumza na Mama Chris ilizidi kuniingia. Hasa ni kwa sababu alishaanza kuzungumzia tukio ambalo alikuwa amenifanyia dakika moja iliyopita, tukio la kunitomasa maziwa yangu. Akaniambia nimekugusa kwa namna nisiyopaswa kufanya hivyo, kwa sababu hizo ni sehemu zako za faragha. Ila nimefanya hivyo ili nikujulishe kwa vitendo kwamba kwa sasa hivi wewe umeshakuwa binti mkubwa, binti mwenye kila sifa ya kumvutia mwanaume yeyote. Sikutaka uvae kwa sababu nimetaka ujione jinsi mwili wako ulivyo ukiwa hauna nguo yoyote ambayo inakustiri. Zipo changamoto za kimaumbile na changamoto za kijinsia utazipitia. Na bahati mbaya zaidi, ukinitoa mimi hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia. Ni kweli alitaka kunionyesha kuhusu mwili wangu, lakini aliloniambia ni hilo hasa alilolitaka kwamba mimi nijue kwa kile kitendo chake. Nikajiambia hapana, kuna jambo ambalo litakuwa linamsumbua Mama Chris. Nikaendelea kutulia ili nimsikilize kitu gani ambacho alikuwa amekikusudia. Akanambia hapa nyumbani unaishi na watoto wa kiume watatu. Mimi na babako tunaenda kazini kila siku. Bahati mbaya watoto wote nyie mpo kwenye jahazi moja. Mpo kwenye kipindi cha hatari sana cha ukuaji, kipindi ambacho kukwepa vishawishi ni vigumu sana. Basi tuseme hao wenzako ni watoto, hawajakua. Lakini yupo baba, ni mwanaume yule, ana matamanio kama walivyokuwa wanaume wengine. Huenda ungekuwa binti yake wa kumzaa, ningesema labda ni ngumu kukufikiria hayo. Lakini damu yako sio nzito, anaweza kukufanyia chochote. Na kwa sababu mwili wako upo kwenye hatua za kuhitaji chochote, huenda ikawa ni ngumu sana kwako kukataa. Nikasema hapana mama, mimi siwezi kufanya chochote. Ukweli mama, mimi nakuapia siwezi kufanya hivyo kabisa. Unanifikiria tu vibaya. Nilizungumza kwa hofu sana nikihisi kwamba huenda Mama Chris amefikiri mimi labda nimeanza harakati za kumtega mume wake. Akasema, hey Caro, sikulaumu kwa sababu hujafanya chochote kile na wala hakijatokea chochote, bali nakufundisha kuhusu hatari ambayo ulionayo kwa sasa kwenye mwili wako. Hivi unajua ni kwa nini nilipokutomasa hukupinga wala kufanya jitihada za kujinasua? Nilikataa kwa kichwa, kwa sababu ni kweli sikuwa najua ni kwa nini nilishindwa kujitoa kwenye mikono yake. Akanambia kwa sababu kwanza hukutegemea kama ningefanya hivyo. Pili, akili yako ilizidiwa na hisia zilizokuwa zikikujia baada ya kukupapasa na kukutomasa. Na tatu, unaniheshimu kama bosi wako. Heshima iliyopitiliza, kitu ambacho kimefanya akili yako iwaze kitakachotokea kama ungepinga kile ambacho nilikuwa nakufanyia. Sijui unanielewa. Yote aliyoyasema yalikuwa ni ukweli. Kiukweli sikuweza kufanya chochote kwa hizo sababu ambazo alikuwa amezitaja. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho nilikuwa nikikihisi kikitokea mwilini mwangu. Hisia zilikuwa zikiamrisha na kunifanya nikubali chochote. Japokuwa alifanya vile kwa muda mfupi tu, lakini mwili wangu ulikuwa ukinidai mguso kama ule, hata kabla yeye hajanigusa. Kwa hiyo nilishafika kipindi cha kufikiria kuhusu kuwa na mwanaume ambaye angeweza kuimaliza kiu yangu. Mama Chris aliendelea kuniambia kwamba kwa kuwa hivyo ndivyo, basi nataka nikuondoe hapa nyumbani kwangu. Nisamee sana kwa maamuzi hayo mwanangu, lakini napaswa kukulinda wewe. Kauli yake hiyo kwa kweli ilikuwa ni kama bomu la nyuklia kwenye moyo wangu. Moyo uligoma kabisa kupiga kwa sekunde. Na ulipojiachia ukawa kama unataka kuchomoka. Jasho lilinitoka. Kilio kikashuka. Nikamwambia mama, nakuomba sana unisamee. Kama kuna mahali ambapo nimekukosea, mimi niliteleza tu kama mwanadamu. Naomba unisamee mama. Nililia kwa sauti sana na kwikwi zilifululiza. Mawazo yakarudi Kilimanjaro nilipomwacha mama yangu aliyezeeshwa na shida pamoja na hekaheka za kuwalea na kuwahudumia watoto wanne akiwa peke yake mjane. Nikaanza kujiuliza, huyu mama Chris mbona mwanzoni alionekana kuwa mwanamke mwema tu, eh? Na mbona sikuona sababu ya kukufukuza kwake? Au kuna jambo ambalo ulilifanya hujaniambia? Nilimuuliza maswali mfululizo. Kwanza Chichi alitabasamu huku akinitazama. Wakati huo msikilizaji, afande wa spika alishaanza matangazo, lakini sikuyajali kabisa. Kwa hiyo nikabaki nimejituliza pale na Chichi. Akanambia alikuwa na bado ni mwanamke mwema sana mpaka sasa na namshukuru sana. Nikamwambia hapana, hawezi kuwa mwema wakati alikuwa akijua kwamba huna pa kwenda na bado akakufukuza kwake. Chichi aliendelea kutabasamu. Tabasamu lake likageuka kuwa kicheko cha chini ambacho kilimuinua pale alipokuwa ameketi.
Akainua ile mifuko ambayo nilikuwa nimempelekea na kuikumbatia kwa pani. Akaniambia usijali. Ukija tena utaendelea kujua. Kwa sasa hivi muda umeisha. Tukutane siku nyingine ukipata nafasi. Basi niliondoka pale, lakini nilivyopata nafasi nilienda gerezani. Siku hii nilivyokutana na CHICHI nilimkuta mwenye furaha pia. Akaniambia umewahi sana leo, kulikoni? Aliniuliza baada ya kuniona tu. Nikamwambia nimechoshwa na Afande Kispika kutukatisha maongezi yetu kila siku. Ndio maana nimeamua leo niwahi. Akiwa anatabasamu CHICHI akaniambia, mbona unaonekana kuwa na bahati mbaya sana? Nikamuuliza kwa nini tena? Akaniambia leo nitakuwa kwenye zamu ya kumwagilia bustani ya mboga mboga na sidhani kama tutakuwa na muda wa kutosha kabla ya Afande Kispika hajatutangazia tangazo lake usilolipenda. Alicheka kwa sauti ya chini. Hata hivyo alinifanya niharakishe maandalizi yangu ya simu ili niweze kurekodi. Sikufukuzi Caroline mwanangu. Hapa ni nyumbani kwako na moyo wangu unakuhesabu kama binti yangu wa pekee. Yule mama aliendelea kuniambia kwa upole huku akinitazama usoni. Macho yake hayakuonesha huruma hata kidogo, bali yaliubeba msisitizo na kumaanisha kile alichokuwa kikizungumza. Sikuwa nikielewa kama alikuwa akinionea huruma ama ni nini. Akaendelea kuniambia kwamba ukweli wa kwamba wewe sio binti yangu wa kukuzaa ndio unanitesa na kuniwia vigumu kukusaidia kwa namna nyingine tofauti na hii niliyokuambia sasa. Nikamwambia sina pa kwenda mama yangu. Yaani nikiondoka hapa sina pa kwenda kabisa. Nikiondoka hapa nitazidi kuharibikiwa na nitakuwa tofauti na vile ulivyokusudia wewe. Wewe mwenyewe umesema kwamba nipo kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana kuepuka vishawishi. Ni vipi sasa nitashindana na wahuni watakaokuwa wakinirubuni kwa sehemu za kulala na kwa ajili ya chakula? Nilijilalamisha huku machozi yakinitiririka kwa kasi sana. Na sauti yangu iliendelea kutoka kwa kugomagoma kama vile redio inayopunguzwa na kuongeza sauti mara kwa mara. Makrisi akatabasamu. Akanivutia kwake na kunikumbatia huku akinipapasa mgongoni kwa namna ya kunifariji. Akaniambia sikufukuzi Caroline, lakini nakulinda na vingi ambavyo vinaniogopesha ukiwa hapa. Sipasi kukuambia kwa sasa hivi, lakini wakati ukifika utajua. Alinong'oneza kwa sauti ya upendo. Nikamwambia sawa mama, mimi nimekuelewa. Basi nisaidie, niende wapi? Akaniambia hata kama usingeniuliza, ningepaswa tu kukuelekeza nilichokuwa nakifikiria kabla ya ujio wangu hapa. Aliniambia vile huku akiwa ananitoa kifuani kwake na kuniangalia. Akaniambia nataka uende shule mwanangu. Mamako alinieleza kwamba hukupata ufaulu mzuri wa kupeleka kwenye shule ya serikali na hakuwa na pesa ya kukupeleka shule binafsi. Kwa hiyo nitafanya dhambi kubwa sana kama sitoamua kukusaidia kuendelea na masomo wakati sifa unazo na uwezo wa kukusaidia ninao. Moyo wangu ulilipuka sana kwa sababu sikutegemea kama hilo ndo lilikuwa lengo lake. Maneno yalipotea. Sikujua namna ya kumshukuru huyu mama. Niliangua kilio nikimtazama kwa kutokuamini. Hatimaye sasa ndoto zangu za kuendelea na masomo zilikuwa zikienda kutimia. Nakumbuka kule Kilimanjaro sikuwa na muda mwingi sana wa kujisomea na kujikita kwenye masomo yangu. Badala yake nilitumia muda wangu mwingi sana kufanya vibarua vidogo vidogo ambavyo vilituwezesha angalau kupata chakula mimi na familia yangu. Na hii ikanipelekea nisipate ufaulu wa juu. Nilipata daraja la tatu kwenye mitihani yangu ya kumaliza kidato cha 4. Na kutokana na ushindani ambao ulikuwepo kipindi kile, basi alama zangu hazikutosha kunifanya nichaguliwe kidato cha 5 kwenye shule ya serikali. Kama ujuavyo, mimi ndo nilikuwa kila kitu kwetu. Sikuweza kuendelea na masomo kwenye shule ya binafsi iliyohitaji hela chungu nzima kwa ajili ya ada na michango mingine. Na hapo ndipo nilipofungia vyeti vyangu ndani na kuendelea na uchakalikaji wangu mpaka pale nilipokuja kuchukuliwa na Mama Chris na kuletwa jijini Dar es Salaam. Sasa siku ile Mama Chris aliponiambia kwamba alikuwa na mpango wa kunirudisha shule, kiukweli furaha yangu nilishindwa kabisa kuielezea. Hata yeye alilielewa hilo. Akaniambia lakini kama utaridhia usiendelee na kidato cha 5. Kwangu naona kwamba ni vyema zaidi ukienda chuo moja kwa moja. Uanze kwanza ngazi ya cheti mpaka pale utakapoona kwamba inafaa kuishia, lakini isiwe chini ya diploma. Aliniambia hivyo kwa akiendelea kunifuta machozi kwa mikono yake. Nikamuitikia kwa kichwa.
Sikutaka kupinga chochote alichokuwa akiniambia kwa wakati ule. Chochote kwangu kwa kweli kilikuwa ni sawa. Lakini moyoni nilikuwa na mashaka sana. Nitaishi wapi kipindi ambacho nitakuwa nasoma huko chuo? Na nitaishi vipi? Ni kama vile alikuwa kichwani kwangu. Akanipa kila jibu la swali ambalo nilikuwa najiuliza kichwani. Akaniambia nitakulipia ada mpaka utakapomaliza chuo, na pia nitakupangia chumba kidogo cha kuishi, lakini kwa masharti mawili tu. Akanitazama usoni. Maneno yake yalikuwa na upole sana, na uso wa Mama Chris daima ulimaanisha kila alichokuwa kikisema. Nikamuitikia kwa kichwa kukubaliana na hayo masharti yake. Akanambia, moja, uendelee kufanya kazi za dukani kwangu ili niendelee kukulipa pesa ya kuwatumia nyumbani. Pili, uniahidi kwamba hutojihusisha na mapenzi mpaka utakapokuwa tayari uko mbeleni. Nikamwambia sawa mama, na kuahidi kabisa kwamba nitatekeleza hayo. Nilijibu kwa kimuemue sana. Kwangu hayo yalikuwa ni masharti mepesi sana. Akaniambia kwenye hilo sharti la pili linazaliwa sharti lingine. Alitabasamu. Nikamuuliza lipi? Hatimaye sauti yangu ilitoka japokuwa kwa chini kiasi. Akaniambia ukubali niwe na kupeleka kupima kila nitakapokuwa na mashaka kwamba umejiingiza kwenye mapenzi. Si kwamba sikuamini, la hasha, bali hiyo nahisi itakuwa ni njia rahisi ya kukulinda na kila mtu. Nikamwambia sawa mama, nimekubali kile ulichoniambia na nashukuru kwa kila kitu. Akaniambia usijali mwanangu, kwa umri wangu huu kwa kweli nimefanya dhambi nyingi sana nisizopaswa kuungama. Niliweka nadhiri ya kumsaidia yeyote mwenye uhitaji na bahati nzuri nimekupata wewe. Naomba uridhie hili na uendelee kuniombea msamaha kwa Mungu anisamee makosa mengi sana ambayo niliyafanya huko nyuma. Yule mama aliniambia kwa sauti ya chini, sauti ambayo ilishaanza kupata vitetemeshi vya kilio. Sikutaka kuuliza kuhusu dhambi ambazo alikuwa amezifanya Mama Chris. Pengine ningeharibu bahati ambayo iliniangukia pasipo matarajio. Biashara na masomo yangu nilifanya vizuri na wala sikutegemea kwamba siku moja ningekuwa hivi nilivyo sasa. Lakini ilifika siku moja niliingia mtego mkubwa sana wa maisha yangu. Mtego nilioshindwa namna ya kuukwepa. Na kutokana na ule mtego ilinipelekea kufanya kitu ambacho kila mtu, hata wewe mnakifahamu. Niliua kikatili sana. Maongezi yetu hayakuwa yamefika mwisho kama kawaida. Afande Kispika aliyakatisha. Niliondoka pale gerezani nikiwa na maswali kadhaa kichwani. Simulizi yake ilimtaja sana Mama Chris. Sasa wale aliowaua wana uhusiano gani na hiki ambacho alikuwa anakisimulia? Baba Chris yuko wapi? Mama Chris naye kwa sasa yuko wapi? Na je, mahusiano yao kama mama na binti yake bado yalikuwa yakiendelea? Na vipi kuhusu familia yake kule Kilimanjaro? Au maswali yote yakawa ni kiporo ambacho nilidhamiria kukiuliza siku nyingine ambayo ningepata nafasi ya kuonana naye. Siku zilienda na hatimaye nilikuja kukutana tena na Caroline. Siku hii nilikuwa na zawadi nyingi sana, zaidi ya zile za mwanzo. Nilikuwa na dawa za meno, mafuta ya kupaka, miswaki, nguo za ndani na taulo za kike kwenye dazani 5 ya kila kimoja hapo. Kwa ule moyo wake niliopata nafasi ya kuuona, nilikuwa nikiamini kwamba angepata wengi ambao angewasaidia. Ndio maana niliongeza vitu. Na mimi nilitamani nimletee vitu vingi tu, lakini kwa bahati mbaya aina ya vitu ambavyo nilikuwa nikimpelekea ndo vitu pekee vilivyokuwa vikiruhusiwa kuingizwa mle gerezani. Sijui nini kingine cha kukuletea kwa sababu vingi haviruhusiwi. Nilimwambia baada ya kusalimiana naye, akanambia naelewa. Hata hivyo umetufaa sana. Si wote wana moyo kama wa kwako na Mama Chris. Asante sana. Nilimtazama huku nikiumba taswira ya Mama Chris kichwani kwangu. Yaani nilikuwa najaribu kumtafakari jinsi Mama Chris anavyoonekana. Taswira ilivyojaa kichwani, nikakumbuka maswali yote nilioondoka nikijiuliza ile siku ya mwisho kuonana na Chichi kuhusu Mama Chris. Una taarifa zozote kuhusu Mama Chris? Yuko wapi na anafanya nini kwa sasa? Akaniambia Mama Chris yupo, lakini sio pale. Sauti yake hapo ilipoa kidogo, ikawa kama ya chini na iliyoanza kuingiwa na ukungu wa kilio, kiasi cha kunifanya nihisi kama hakutaka kumzungumzia huyo Mama Chris.
Nikamwambia kama hauko tayari kumzungumzia, acha tu. Akanambia hapana, ni lazima nikwambie. Nataka watu wafahamu yote yaliyonitokea mpaka mimi kuwa hapa. Hiyo kauli ikaendelea kulikoleza lile swali langu la siku ya mwisho. Kuna uhusiano upi kati ya Mama Chris na waliouawa? Nikamwambia sawa, unaweza kunijibu? Na mimi nimetamani nionane naye. Akanambia yupo na yeye ndio ninayeonana naye mara nyingi zaidi. Akanyamaza huku akinitazama kwa uchungu sana. Kwa sekunde kadhaa akasita kuendelea kile alichokuwa anataka kukisema. Zile sekunde zilimpitia kama mtu ambaye alikuwa anajaribu kutafuta neno sahihi la kuniambia. Alipolipata akaendelea baada ya kumeza fundo kubwa la mate. Akaniambia kwa sasa hayuko vizuri sana kiafya. Atakapopata afueni pengine unaweza kuonana naye hapa. Tunaweza kuendelea na tulipoishia. Chichi aliniuliza huku sasa ule ukungu ukiwa umekwisha kuyajaza macho yake na kutengeneza mfereji mkubwa sana wa machozi yaliyotiririka mashavuni kwake. Nilipatwa na wasiwasi sana juu ya maswali yangu kuhusu Mama Chris. Sikutaka tena kumuulizia kwa sababu ingeharibu mtiririko wa simulizi yetu. Nikaamua niache amzungumzie mwenyewe kwa kadri ya mapenzi yake. Tangu nimemaliza chuo na kujikuta rasmi kwenye biashara ya Mama Chris, nilitamani kuifanya ile biashara kisasa sana. Nikaweka mikakati ya kuanza kuishi nayo. Kwanza nilifungua akaunti ya Instagram, nikaanza kwenda gym kuunda mwili wangu na kuweka kibiashara zaidi, ili hata nikijaribu nguo kwa ajili ya picha na matangazo, basi zinikae vizuri. Kwa hiyo nikaanza kupendeza na kuvutia. Nikapata wafuasi wengi sana waliopenda muonekano wangu, waliopenda bidhaa ambazo nilikuwa nikiziuza na hata waliopenda hata kutamani tu kuwa na mimi kwenye mahusiano. Ni kipindi hicho ambacho nilibadilisha mpaka jina langu kutoka kwenye Caroline Swai na kuitwa Chichi Modo. Siku moja nilipokea ujumbe kule Instagram. Hi Chichi, naweza kuwasiliana na wewe zaidi? Kawaida yetu wasichana wengi sana kwenye mitandao huwa hatujibu jumbe za kila mtu kabla hatujamkagua. Nikaingia kwenye akaunti yake yule mwanaume aliyenitumia ule ujumbe. Hakuwa na wafuasi wengi, lakini hata hao wachache waliokuwepo nao ni watu mashuhuri wa ndani na nje ya nchi, na wengine hata wale ambao nimekuwa nikiwafuatilia kwa muda mrefu sana, wengi wao wakiwa ni wamiliki wa kampuni tofauti tofauti za mitindo na wafanyabiashara wakubwa. Sikuhadaika na hilo kwanza, mimi nikaamua kufuatilia machapisho yake kwenye huo mtandao. Nikakuta hata wale waliokuwa wakimjibu ni watu halisi waliopo kwenye orodha ya wafuasi wake, na wote walikuwa ni maarufu. Na maongezo yao yalikuwa yakionyesha kwamba ni watu waliokuwa wakifahamiana. Nikajipa imani kwamba huenda yule mwanaume alikuwa akifahamiana na watu wengi sana mashuhuri. Huenda yule mwanaume alikuwa akifahamiana na watu wengi mashuhuri. Nikarudia tena machapisho yake. Mengi yalimuonyesha akiwa sehemu mbalimbali nchini, nje ya nchi na baadhi ya nchi kadhaa za Ulaya na Marekani. Hata muonekano wake ulimuonyesha kwamba ni mtu mwenye maisha mazuri tu ya kifahari, tena kijana mwenye umri wa kati tu, kati ya miaka 35 mpaka 40. Nikajiridhisha sasa, kisha nikarudi kwenye ujumbe wake. Nikajibu swali lake. Who is this? Nishaelewa lengo lake kwamba alikuwa akinihitaji kimapenzi. Japokuwa kwa wakati ule sikujua kwamba alikuwa na upendo wa kumaanisha au ni kama wanaume wengine tu. Maisha ya familia yangu niliyoiacha kule Kilimanjaro nayajua vizuri sana. Kichwani nikasema kwamba hata kama ni muongo, basi angalau kwa kipindi hiki ambacho nitakuwepo naye kwenye mahusiano, basi nifaidike angalau na uwepo wake tu. Lakini hata hivyo sikutaka kuonekana cheap. Ndio maana nikauliza lile swali na mengine yaliyofuata. Huenda alichoka na maswali yangu. Akanitumia SMS nyingine iliyonirusha roho. Akasema anahitaji tuonane. Akaniambia nimekupenda na nahitaji kukufanya mpenzi wangu na hapo baadaye uwe mke wangu. Na kuachia wewe, ukubali ama ukatae. Mimi niko tayari kwa jibu lolote. Kwa heri. Yule mwanaume alinyoosha maelezo. Hakuwa na kona kona. Alisema moja kwa moja alichokuwa kikihitaji kutoka kwangu. Sasa nimjibu vipi hapo? Kumwambia kwamba nimekubali bila kuonana na kumchunguza zaidi kwa kweli halikuwa jambo sahihi. Kumkatalia nako nikaona ni kuipoteza bahati ambayo huenda imenijia wakati mwafaka. Nikaamua nimwandikie namba yangu ya simu bila maelezo mengine yoyote. Siku ya kwanza kabisa ikapita bila kupokea ujumbe wowote kutoka kwake. Siku ya pili ikapita, siku ya tatu, siku ya nne, mara wiki, mpaka ukakatika mwezi mmoja bila chochote. Nilichukia, niliumia, nilijilaani na mwisho wa siku nikafikia maamuzi ya kuifuta ile namba ambayo nilikuwa nimemtumia. Nikasindikiza na ujumbe juu. Nikamwambia kama hukuwa na shida na mimi, hakukuwa na haja ya kunifanya nijione mnyonge kwa kuisubiria simu yako. Kwa heri na asante. Muda huo huo nikaona mtu anaandika. Kumbe hakuwa na tatizo lolote. Aliamua tu kukaa kimya. Akaniambia siku zote nilikuwa nikisubiri ujumbe wako wenye maneno mengi zaidi ya maswali yako na majibu yako mafupi mafupi. Sasa tunaweza kuendelea tulipoishia CHICHI. Kumbe mimi ndo nilikuwa nasababisha yule mwanaume kuwa kimya siku zote hizo. Nimekuwa nikimjibu kifupi sana kwa lengo la kujifanya nisionekane mrahisi, bila kujua kwamba hakupenda ile tabia ya kutokuonesha ushirikiano. Basi bwana, nilimuomba radhi kisha nikaituma tena ile namba yangu. Na dakika hizo hizo nikapigiwa simu kwa namba ngeni. Namba haikuwa ya Tanzania na wala haikuwa ya nchi yoyote ambayo nilikuwa naijua. Alinipigia video call kupitia WhatsApp. Nakiri kwamba kwenye makosa yote ambayo niliwahi kuyafanya kwenye maisha yangu ni lile la kupokea simu yake. Ndio lilikuwa kosa ambalo naendelea kulijutia mpaka leo. Sikupaswa kuipokea ile simu. Na nilipogusa kitufe cha kupokelea, ndipo nikagundua kwamba nishamwaga maji niliyoshindwa kuyazoa. Ilikuwaje sasa? Nijibu hilo la mwisho kabla sijaondoka tafadhali. Nililazimisha huku afande Kispika akijitahidi kuniondoa lile eneo. Siku nyingine hutaruhusiwa kuingia humu kijana. Afande Spika aliendelea kunifokea. Nikamwambia naomba dakika 5 tu afande. 5 tu tafadhali. Akaniambia hapana. Nimekupa dakika 3 umezitumia mpaka umezizidisha. Sasa hivi ni muda wa kwenda shamba. Siwezi kukuachia mfungwa kwa sekunde hata moja. Fei, tafadhali, kama utahitaji kuendelea kuipata hii simulizi, tafadhali nenda. CHICHI aliniambia kwa sauti ya utaratibu. Na kutokana na ule mvutano kidogo uliokuwa ukiendelea kati yangu na yule afande Kispika, nikaona baadhi ya askari wengine wakisogea eneo lile. Nikaona isiwe tabu. Nisije kuchezea bure kipigo kisichonistahili. Nikaamua kuondoka na kujipanga kwa siku nyingine. Kwa mara nyingine tena nilipata nafasi ya kumtembelea CHICHI gerezani. Na bila kuchelewa nikaanzisha mazungumzo. Nikamwambia mara ya mwisho ulisema kwamba unajutia kuipokea simu ya huyo mwanaume. Kwa nini? Na ilikuwaje? Kwa kweli sikutaka kuchelewa. CHICHI alivyoketi tu nikamrushia swali. Alitabasamu kisha akanijibu swali langu. Akaniambia alinipigia kwa video call. Sijui ni kwa nini, lakini kwa namna ya ajabu sana nilijikuta nimevutiwa naye sana. Kwanza alikuwa na urefu wa wastani, alafu mwili wake ulijengeka sana kwa mazoezi. Muda wote alikuwa akizungumza kwa akitabasamu. Sauti yake nzito ya kiume ndio ilizidi kunipa ugonjwa. Nikajikuta sina namna yoyote ambayo ningeweza kukataa kile alichokuwa akiniambia. Matatizo mengi yalianzia hapo nilipopokea simu yake. Nikamuuliza jina lake ni nani. Akaniambia nilimfahamu kwa jina moja tu kwa kweli, jina la Tony. Niliendelea kuwasiliana na Tony kupitia WhatsApp kwa kipindi chote alichokuwa nje ya nchi, na aliporudi tukapanga kuonana. Nilionana naye kwenye moja ya nyumba zake. Hakutaka tuonane hotelini wala kwenye nyumba ya wageni. Alihitaji kuniaminisha kwamba hakuwa na mpango wa kunitumia vibaya kama ambavyo mwanzoni nilifikiri. Alinipenda na kuniheshimu sana. Kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo baada ya kurudi kutoka Indonesia, aliishia tu kunibusu na kunikumbatia. Pamoja na kwamba nilijaribu kumuonyesha kwamba nishamkubalia na kumkabidhi kila kitu kwenye mwili wangu, lakini bado hakuonyesha kuwa na haraka na mimi. Ni kama vile alishakuwa na uhakika kwamba mimi ni wa kwake na muda wowote angeweza kunitumia vile anavyotaka yeye. Yale maamuzi yake yakajenga uaminifu mkubwa sana moyoni mwangu. Nikajihakikishia kwamba Tony ndo angekuwa mwanaume wangu wa kwanza kuyaona maumbile yangu ya kike. Nilimpenda na kumwamini sana. Huku Dar es Salaam sina ndugu yoyote, kwa hiyo hata habari za mahusiano yangu na Tony nilimwambia Mama Kristo. Hata pale nilipokuwa nikikaa awali nilihama na kuhamia kwa Tony moja kwa moja. Ili nalo Mama Chris alilijua. Kwa hiyo nilikuwa nikitokea kwa Tony naenda dukani kwa Mama Chris. Duka ambalo kwa kipindi hicho Tayari ilishakuwa kubwa zaidi ya kipindi nilipokuwa naanza kufanya kazi pale. Baada ya miezi kadhaa kuishi kama wapenzi walioshibana, usiku mmoja tukiwa mapumziko baada ya kipindi cha kwanza cha mechi ya kibabe kitandani, Tony aliniambia kwa sauti yake ya upole sana, lakini yenye mtetemeko wa kiume. Akaniambia, CHICHI wangu, kuna mambo namalizia kuyaandaa. Nataka tukapumzike Afrika Kusini, hata kwa mwezi mmoja tu. Pamoja na kila kitu, kwa kweli sikuwahi kabisa kutoka nje ya nchi hata kwa bahati mbaya. Lakini kwa Tony, ndoto ya kwenda nje ya Tanzania ilikuwa ikipumua muda wote. Niliamini hivyo kwa sababu Tony alikuwa ni mtu wa kusafiri sana. Siku alioniambia jambo la kwenda Afrika Kusini ndio siku ambayo nilimuuliza shughuli aliyokuwa akijishughulisha nayo na ambayo ilikuwa ikimfanya mara kwa mara awe nje ya nchi. Nikamwambia, nakusikiliza wewe tu Tony, mimi ni wako, lakini naomba nikuulize kitu kama hutojali kipenzi. Akaniambia, uliza chochote. Nikamwambia, unatembea sana nchi za watu Tony, na mara nyingi unaniacha sana Tanzania. Naweza kufahamu biashara ambazo unajishughulisha nazo zinazofanya ukawa hivi ulivyo? Tony hakuwa na haraka ya kunijibu sana. Alitabasamu kisha akanibusu mdomoni kwanza. Akaniambia kwa sauti ambayo nilisikia vyema kabisa, nina biashara kubwa mbili. Ya kwanza na deal na real estate business, hasa nyumba za binafsi za kuishi na ardhi. Akanyamaza huku akinitazama vile nilivyokuwa nikimtumbulia macho. Akaendelea, ya pili nina hisa kwenye kampuni moja hivi ya madini iliyoko huko Afrika Kusini. Kwa hiyo hata hivyo safari tutakayoenda nitakuwa na vikao vichache vya kibiashara. Nikamwambia, kwa hiyo hizo nyumba na ardhi ziko huko nchi za nje au pesa unazopata ndo zinazokupeleka kupumzika huko? Akanambia ardhi na baadhi ya nyumba zipo huko nakosafiri na kila niendapo kwa ajili ya biashara. Huwa sina kawaida ya kutembea kwa namna ya kupumzika tu, hapana. Nikamwambia, kama ni hivyo, kwa nini uende na mimi kwenye biashara? Huoni kama hatutopata muda wa kufanya kile tulichokusudia, kupumzika? Nilimuuliza kwa wivu sana. Sikutaka kwenda Afrika Kusini na mpenzi wangu msikilizaji. Nikaishia kubaki hotelini tu. Yeye akaenda zake huko kwenye biashara zake. Aliniambia, usijali kalo wangu, mambo yote tutayamaliza tu kupitia mawasiliano ya mtandao tu. Huko tunaenda tu kusaini mikataba na kukabidhiana tunachopaswa kukabidhiana basi. Nikasema sawa basi, kumbe ndio maana uliniambia kwamba kuna mambo ambayo unayamaliza. Kumbe ni kuhusu hayo makubaliano ambayo mnayafanya kwa mtandao. Aliitikia kwa kichwa kukubaliana na kile ambacho nilikuwa nimekisema. Kipindi cha pili cha mechi kilikuwa cha furaha na purukushani za burudani sana, mpaka pale tulipokatishwa baada ya simu yake kuita. Tony alikuwa na simu mbili tu, smartphone na ile ya button. Mara chache sana nimewahi kuiona ile simu yake ndogo ikiita. Na hata siku ile pia alifanya vile vile kama ambavyo anafanya siku zote pindi simu ile ikiita. Alivaa traki yake ndefu nyeusi, kisha akatoka nje ya chumba na kunifungia kwa nje. Halikuwa jambo ambalo nilikuwa nalipenda sana, lakini ndo lilikuwa ni jambo ambalo liliniibulia moyo wa udadisi kuhusu Tony. Kwa nini ikiita hii kubwa anakuwa huru sana kuipokea akiwa mahali popote? Na kwa nini hii ndogo anataka kuipokea akiwa mwenyewe? Ule wivu uliniingia sana, ukanifanya nitamani kuuliza kuhusu tabia yake ile. Lakini kwanza nikaazimia kutafuta chochote cha kumbana. Akilini mwangu nilihisi Tony labda alikuwa na mwanamke mwingine, kwa sababu ni jambo gumu sana kwa mwanamke yeyote kumkataa mwanaume kama yule. Kwanza ni mzuri, ana mwili wa kiume na pia ana pesa za kuweza kuishi na mwanamke yeyote mahala popote. Kwa hiyo nikatetereka sana nafsi yangu. Macho yangu yalianza kuingiwa na joto. Nikausikia moyo wangu ukibamiza kingo nyembamba za kifua. Nikajishika hapo kifuani kwa nguvu sana. Huwezi amini chozi lilinidondoka. Nishazama mazima kwa Tony, lakini kwa nini anifanyie vile? Akili yangu ikaniambia kwamba hata ile simu yake kubwa haikuwa safi. Hata kama alikuwa haihofii chochote ikiita, lakini itakuwa ni chafu. Nikanyosha mkono wangu kuifikia ile simu. Nikainyanyua huku nikitetemeka sana. Cha kwanza kabisa nikatafuta faili la kuhifadhi picha. Picha zote zilikuwa ni za kawaida tu. Zipo alizopiga na rafiki yake. Huyu alikuwa akiitwa Jeff.
Nilikuwa nikimtambua. Zilikuwepo picha chache alizokuwa amepiga na mimi, lakini pia picha nyingi sana alikuwa amepiga na wanaume wengine ambao niliwatambua kama wafanyabiashara wenzake kutoka nchi mbalimbali, kwani kulikuwa na alizopiga hadi na wazungu. Basi nikaachana na huku ambako hakukuwa na shaka yoyote, nikafungua WhatsApp. Hakukuwa na ujumbe hata mmoja wa mtu mwingine zaidi yangu. Yaani kana kwamba ile simu alikuwa anatumia na mimi tu. Namba nyingi sana hazikuhifadhiwa majina na wala hakukuwa na historia yoyote kwamba aliwahi kufanya mawasiliano yoyote na zile namba kupitia WhatsApp. Sasa hata hayo mawasiliano na wafanyabiashara wenzake wanafanyia wapi? Au anafuta SMS? Moyo ukaingia hofu sana kwamba ningeweza kukutana na kitu ambacho kingeniumiza. Kwa hiyo sikutaka kuumizwa na usaliti wa Tony. Japokuwa wivu ulinisokota na kuniongoza kile nilichokuwa nakifanya. Akili yangu ilikuwa inaniambia vitu tofauti sana. Nilitaka niache ile simu. Lakini kuna mtu mwingine kichwani kwangu aliendelea kunichombeza kwa kunishawishi kuendelea kuipekua. Mabishano haya yakapelekea upande mmoja ukashinda. Nikafungua Instagram. Huko nikakuta DM za watu wengi sana, wengi wao wakiwa ni wanawake. Nikafungua akaunti mbili tatu nilizowahi kuwasiliana nazo, ukiachana na ile yangu iliyokuwa pale juu kabisa. Nikashtushwa sana na jumbe nilizoziona kwenye hizo akaunti nilizofungua. Ningeweza kumuuliza kuhusu usaliti wake, lakini ningeweza vipi kumuuliza kuhusu hizo jumbe? Nilifungua akaunti nyingine haraka haraka. Napo ilikuwa ni vile vile. Niliendelea kushangazwa na nilichokuwa nikikiona kwenye akaunti zaidi ya 5 ambazo Tony aliwasiliana nazo. Historia inaonyesha kwamba mwanamke wa mwisho kuwasiliana naye kabla ya kuwasiliana na mimi aliwasiliana naye miaka 4 iliyopita, na hakuna chochote kilichoendelea baada ya hapo. Kuna kitu nilikiona kwa kweli, nilipigwa na butwaa sana nikiwa sina cha kufanya. Nikamuuliza kwa shauku, uliona nini? Akanambia ujumbe. Niliona ujumbe ulionitisha sana. Nikasema ujumbe uliokutisha? Ujumbe gani tena? Nahitaji tuonane. Nimekupenda na nahitaji kukufanya uwe mpenzi wangu na baadaye uwe mke wangu. Na kuachia wewe. Ukubali ama ukatae. Niko tayari kwa jibu lolote. Kwa heri. Mwanzo kabisa nilipoona ujumbe kwenye DM yangu ya Instagram, nilijiona mwanamke mwenye bahati sana kufungukiwa moja kwa moja na yule mwanaume. Nilisema nimekutana na mwanaume aliyekuwa akijua anachokihitaji na kusema bila kusita. Lakini kumbe ilikuwa vinginevyo. Ujumbe alionitumia mimi haukuwa wa kwangu peke yangu. Na hata hivyo sikuwa mimi wa kwanza. Wapo waliotumia ujumbe ule kwa zaidi ya miaka kadhaa nyuma. Sasa kilichonitisha zaidi si kuwa na idadi kubwa ya wanawake aliowatumia ule ujumbe kwamba alihitaji kuwaoa, bali imekuwaje ujumbe uliotumiwa miaka karibu ya 6 iliyopita kwa wanawake tofauti utumike kwangu bila kubadilika hata herufi moja. Yaani wanawake wote wale tulitumia ujumbe mmoja kwa miaka tofauti. Ni kwamba alikuwa ana ukopi na kupesti tu. Ukweli ule ulinifanya nitamani kumfahamu Tony vizuri pamoja na wao wanawake wenzangu ambao walikuwa wametumia ule ujumbe. Lakini kwa wakati ule sikuwa na muda wa kutosha kufanya hivyo. Kwa hiyo nikakariri majina ya hao wanawake wenzangu ambao wanayatumia kule Instagram. Kisha kwa haraka nikairudisha simu ya Tony pale nilipoikuta. Kichwa kikahamia kwenye kulitafakari jambo lile kwa uzito sana, na bado sikuwa na jibu la uhakika. Kwa nini alifanya vile? Niliingiwa na hofu sana kwa jambo nisilolijua mimi. Dakika mbili mbele Tony alirudi chumbani. Alinikuta nimeegemea besela la kitanda. Akanambia, vipi mwanamke wangu? Mbona kama umechange ghafla? Aliniuliza huku akinitazama usoni. Mimi sikutaka kukwepesha macho yangu kwa sababu sikutaka astukie hofu yangu. Nikamtazama machoni huku nikificha lile amaniko langu kwa tabasamu jepesi. Nikamwambia niko sawa mpenzi. Hapo nilimjibu huku nikiinua mkono kuhitaji kumkumbatia. Alitabasamu, akaja nimkumbatie. Tulikumbatiana kwa sekunde kadhaa tu, alafu akajichomoa kifuani kwangu, akawa kama mtu ambaye kahamaki hivi. Akaenda mpaka zilipokuwa drawer ndogo ambazo huzitumia kuhifadhia simu zake. Drawer ambazo siku zote huzifunga na funguo ambazo anatembea nazo mwenyewe. Yaani funguo ambazo zilikuwa zinafungua zile drawer Hakuwahi kuziacha popote, muda wote anatembea nazo mwenyewe. Akapekua pekua pale, kisha akajituliza huku akitafakari. Nikamuuliza unatafuta nini? Sikutaka kujifanya kwamba najua ambacho alikuwa anakitafuta. Kwa hiyo nikajiinua pale nilipokuwa nimeegemea, kisha nikakaa vizuri. Akaniambia simu. Natafuta simu yangu. Humu haipo na huwa inakuwepo kwenye hizi drawer. Alinijibu huku akionekana kabisa kwamba alishaanza kutetemeka kwa hofu, japokuwa alijitahidi kulificha hilo kwa tabasamu ambalo sijawahi kuliona hapo kabla. Nikamwambia itakuwepo tu humu kipenzi, kwa sababu tangu asubuhi hujatoka nje ya nyumba. Nilimpa moyo huku nikiendelea kumdadisi kwa macho. Akanambia ni kweli. Alinijibu huku sasa akijitahidi kukwepesha macho yake yasikutane na ya kwangu. Nikamwambia Tony, kuna jambo lolote baya kwenye hiyo simu? Akanambia hapana Caroline. Ni vile sipendi kuwa nayo mbali kwa sababu aina ya biashara ninazozifanya zinanihitaji niwe nayo muda wote. Nikamwambia naelewa umuhimu wake Tony. Vikao na makubaliano mengine ya kibiashara unafanyia huko, kwa hiyo ni muhimu uwe nayo. Nilimjibu huku nikijifanya kumsaidia kuitafuta kwa kuinua mito. Nikapekua hapa na pale, nikatandua shuka hili na lile. Hatimaye nikafunua taulo ambayo nilikuwa nimefunika ile simu pale pembezoni mwa kitanda kwenye meza ndogo ambayo inabeba taa za kitanda. Ah, kumbe ulifunika na taulo huku Tony, hii hapa. Nilimpa afu nikajifanya kurudi kulala kwa kujichomeka tena ndani ya mashuka. Lengo langu lilikuwa ni kuficha wasiwasi wangu kwa kuhisi labda huenda angegundua kwamba niligusa na kuipekua simu yake. Hata hivyo aliitazama kwa muda kisha alitabasamu. Nikuombe kitu mpenzi wangu? Aliniuliza kwa sauti ya upole na mimi nilimkubalia kwa kumuitikia kwa kichwa. Sikutaka kumjibu kwa mdomo kwa sababu nilihisi kitetemeshi kikininyemelea kwa kasi ya ajabu sana. Akanambia naomba siku nyingine usichezee simu yangu. Unaweza kuigusa na kuruhusu, lakini usipekue chochote mama yangu. Sawa? Sauti yake ilibaki kuwa ile ile yenye upole wa kuchombeza nafsi. Kauli yake ile iliupigiza moyo wangu kwenye kingo za kifua kiasi kwamba nikawa nausikia kabisa. Amejuaje sasa kama nimepekua simu yake? Sikujijibu wala kumjibu. Nikabaki kimya kama kuku aliyeloana kwa maji ya moto. Aliingia bafuni kuoga na kujiandaa kwa dakika chache ili atoke. Utabaki hapa mpaka nitakaporudi au utahitaji kutembea? Aliniuliza hivyo. Nikamwambia mimi nitabaki tu, najihisi kuchoka sana leo. Nilitabasamu. Akanibusu na kuondoka akiwa na simu zake zote mbili. Nilikaa kwa nusu saa nzima bila kufanya chochote, na muda wote huo nilikuwa nikifikiria cha kufanya nisikipate. Nilichukua simu yangu na kuanza kuwatafuta wale wanawake, mmoja baada ya mwingine. Lakini wanawake wote wale hawakuonekana mtandaoni kwa miaka kadhaa tangu walipowasiliana na Tony. Likanijia swali ambalo lilinitisha kidogo. Kabla ya mawasiliano ya Tony walikuwa ni watu walioonekana sana Instagram. Sasa wameenda wapi baada ya mawasiliano ya Tony? Kuna nini hapa katikati? Nikajitazama mimi na mwenendo wangu, nikaanza kuhisi kwamba Tony ni mwindaji wa wanawake warembo na maarufu wa mitandaoni, na baada ya kuwatumia pengine huwa anawaharibia mionekano yao na kuwaacha, kisha nao hubaki na majuto mpaka kufikia kiasi cha kutokuhitaji tena kuishi maisha ya mtandao. Acha ujinga, kipo zaidi ya hicho. Peleleza taratibu utajua ukweli. Akili yangu iliendelea kunilazimisha. Nikatoka nje ya kile chumba na kuviendea baadhi ya vyumba vingine ambavyo baadhi yao huwa navifunga kwa ufunguo. Kama nilivyotegemea, havikuwa wazi isipokuwa kimoja tu. Hiki kilikuwa na makabati mawili tu, kubwa na dogo. Dogo lilikuwa na miguu ya mbao iliyovalishwa matairi madogo ya plastiki. Afu lile kubwa lilikuwa na miguu iliyosimama kulifanya lisogee hata kidogo. Makabati yote haya yalikuwa ni matupu. Ni kama chumba kilichotoka kufanyiwa usafi kupisha mtu aliyehitaji kuhamia. Nilijitahidi sana kufungua milango na drawer za makabati. Hayakuwa na karatasi wala kitu chochote kilichowekwa. Sijui ni kitu kipi ambacho kilinishawishi kuvuta kabati dogo lile lenye matairi, kwa sababu chini ya hilo kabati ndiko nilikokuta vitu vya kushangaza sana. Nilipolivuta sehemu ya usawa wa lile kabati lilipokuwa limesimamishwa ilikuwa imetapakaa vumbi. Ni kama vile lile eneo halikufanyiwa usafi kwa muda mrefu. Pia kulikuwa na picha mbili zilizogeuka pande mbili tofauti. Moja uso wake uligeukia juu ya kabati, huku ile nyingine ikiwa imejifunika. Kwa haraka haraka naweza kusema kwamba zile picha zilianguka kutoka kwenye shelf moja ya kabati mojawapo, kisha kwa nguvu za upepo zilisukumwa chini ya lile kabati. Na kwa kuwa mwenyewe hakuwa na muda wa kulisogeza lile kabati, hakujua kama kule chini kulikuwa na picha. Nilizitazama kwa makini sana. Zote zilikuwa na sura za wanawake niliowafahamu. Sikuwahi kukutana nao, lakini ni sura za wanawake wawili ambao walikuwa wakiwasiliana na Tony kwa ile miaka iliyopita Instagram. Nilishtuka zaidi nilipozigeuza nyuma. Zote ziliandikwa kwa jina la mwanaume mmoja. Halikuwa jambo la kawaida kuliona jina la yule mtu kwenye picha za wale wasichana wa mtandaoni tu. Hilo likanifanya nijiulize uhusiano uliopo, uhusiano kati ya Tony, wale wanawake pamoja na huyu mwanaume. Huyu mwanaume ni mwanajeshi, tena ni jenerali, na kilichonitisha zaidi, jenerali huyu ni muasi. Kwa nini? Ni Jenerali Fabian Kasongo, ni muasi ambaye alisumbua sana jeshi la nchi ya Kongo. Jina lake lilikuwepo kwenye nyumba ya mfanyabiashara wa ardhi na nyumba. Na kwa nini lile jina lisomeke nyuma ya zile picha za wanawake wa Instagram? Na wale wanawake kwa nini hawaonekani baada ya mawasiliano na Tony, mwanaume anayemiliki jina la huyo mwanaume muasi? Sikuwa na jibu lolote. Mbaya zaidi hata wa kunijibu hakuwepo. Msikilizaji, kwa leo sina la ziada. Simulizi ndio kwanza inaanza na hii ni sehemu ya kwanza. Tutakutana tena katika sehemu ya pili kujua nini ambacho kiliendelea kwa huyu mwanadada Chichi. Nini ambacho kiliendelea kwake. Mwandishi wa simulizi anaitwa Faisal Madile na msimuliaji wako ni mimi Victoria kutoka Vee Simulizi.